Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kitu chako bora josogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, pia unaweza kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bwana, moja story ambazo zinaendelea kumekelea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya baba mzazi wa bwana mkubwa Diamond Platnumz, CEO wa Wasafi, hapa namzungumzia Mzee Abdul bana, kulalamika kwa mitandao ya kijamii na kulalamikia Watanzania kwamba anaomba wamchangie mtaji wa biashara, kwa maana kwamba hivi sasa maisha ni magumu kwake. Hii ni baada ya bwana mkubwa Diamond Platnumz ambaye ni mtoto wake kumfungia vioo muda mrefu bila kumsaidia chochote kile. Ni kitu ambacho kiukweli kimewasikitisha watu wengi sana na kinaendelea kuwashangaza watu wengi, kwani Diamond anaonekana ni msanii mwenye pesa nyingi sana, lakini Diamond anaonekana ni msanii ambaye mwenye umaarufu mkubwa sana Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania. Kwa nini amekuwa akimtenga sana babake? Hata kama kuna mambo ambayo alishawahi kumfanyia kipindi cha nyuma, basi angetengeneza mazingira tu ya kumsamehe babake, au hata ampatie mtaji hata wa milioni 10 tu ili aweze kufanya biashara, au hata amfungulie duka au chochote kile ambacho kinaweza kumuingizia pesa babake ili aweze kuachana naye, kwa sababu yule ni babake bwana. Bila yeye naye pia asingeweza kupatikana Diamond, kwa maana kwamba ili mtoto apatikane bwana lazima kuwe kuna muunganiko wa baba na mama. Sasa Diamond amekuwa ni mtu ambaye akibezi sana kwenye upande wa mamake na babake kumtupa bwana, ni kitu ambacho kiukweli mashabiki wanasema kwamba Diamond haya ambayo anayafanya ukweli sio mazuri, lakini pia inabidi arudi kwenye maandiko ya dini ya Kiislamu, kwa maana kwamba yule ni babake, hata kama hakumsaidia, amini hakumjali wala kumsaidia kipindi hicho cha nyuma, asiangalie wala kusikiliza kile ambacho anazungumza mamake, inatakiwa tu amsaidie babake juu ikiona sasa amekuwa akizungumza kwa jamii kwa kutia huruma, kutaka apatiwe mtaji wa kufanya biashara. Babake na Diamond kweli wa kulia masuala ya mtaji wa kufanya biashara, kwa sababu tumeona Diamond wiki kadhaa zilizopita alimnunulia mama yake cheni pamoja na saa zenye thamani ya shilingi zaidi ya milioni 25. Sasa hiyo milioni 25 kwa nini asingempatia babake kama mtaji ili aweze kujipatia pesa ambapo asingeweza kumsumbua mwana Diamond? Ni kitu ambacho kiukweli kimeendelea kuzua mjadala mingi sana, na baadhi ya watu wameanza kuamini kwamba huenda labda pesa ambazo anamiliki Diamond sio pesa halali kwa upande wake, huenda labda ni pesa za kishirikina ambapo labda ametengenezewa mazingira asimsaidie babake, kwa maana kwamba hakuna kitu ambacho kisameheki bwana, angemsamehe tu babake ili amsaidie kwa haya ambayo anapitia. Sasa kwa hiki ambacho anakifanya Diamond, itoshe kusema tu mashabiki wameanza kuamini kwamba huenda pesa za bwana mkubwa Diamond sio pesa halali, na ndio maana anashindwa kumsaidia babake licha ya mateso yote haya ambayo anayapata bwana kwa mitandao ya kijamii. Kumbuke kwamba sio mara ya kwanza babake Diamond kulalamika kwa mitandao ya kijamii kuomba msaada kwa baadhi ya Tanzania mwenye chochote ili aweze kumsaidia ili aweze kuendesha maisha yake, kwa maana kwamba amekuwa akipitia maisha magumu sana. Imeonekana kwamba babake na Diamond ni kawaida yake kuzungumza haya, lakini watu wengi wamekuwa wengine wakimsaidia, lakini wengine wamekuwa wakimfungia vioo na kusema kwamba inatakiwa ayaone haya sasa ambayo alikuwa akiyafanya kwa mtoto wake, ndipo kama angekuwa anamlea kipindi cha nyuma basi sidhani kama Diamond angeweza kumwacha babake ateseke hivi. Na hii iwe fundisho kwa baba ambao wamekuwa na tabia ya kukimbia watoto zao wakati wa hali ngumu, kwa kimbia wake zao kwenda kufanya starehe. Kwa hiyo babake na Diamond hivi sasa amekuwa akijutia sana juu haya ambayo anayapitia, na baadhi ya mashabiki wameonekana kwamba kama vile hawamlaumu Diamond juu hiki ambacho kinaendelea, na kusema kwamba anafanya poa tu kwa sababu inakuwa kama vile fundisho kwa wale ambao wazazi ambao wamekuwa wakiwakimbia wanawake zao pamoja na watoto zao wakati wamejifungua wakiwa wana ujauzito. Kwa hiyo itoshe tu kusema kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kuijua kesho yake. Kwa hiyo babake na Diamond angeendelea kuwa na Diamond, huenda labda wangekuwa na maisha mazuri hivi sasa na babake asingeweza kujutia juu ya haya ambayo yanaendelea. Lakini baadhi ya mashabiki bana wameunga mkono kauli ya babake na Diamond na kusema kwamba hichi ambacho anakifanya Diamond bana sio kitu kizuri, kwa sababu ameonekana kwamba akimtesa sana babake na kusema kwamba kitanda kizai alamu bana, yule ni babake, japokuwa mama yake amekuwa akizungumza kusema kwamba babake Diamond amefariki, mzee Nyange anatakiwa asimsikilize bana mama yake, kwa sababu mpaka hivi sasa yeye na Diamond ingebidi aone kwamba anaitika jina la ubini upi. Mpaka hivi sasa Diamond amekuwa akiitika jina la ubini wa mzee Abdul bana, kwa maana kwamba anaitwa Nasibu Abdul, kwa maana kwamba mzee Abdul ni mzee Abdul huyu ambaye analalamika hivi sasa kwa mitandao ya kijamii kwamba hana maisha. Sasa endapo kama Diamond angekuwa huyu sio babake, sidhani kama hili jina angekuwa anajiita Nasibu Abdul. Ni kitu ambacho kiukweli wamemunga mkono babake na Diamond kusema kwamba Diamond aone haya ambayo anayafanya sasa sio mazuri, amsaidie tu babake, asahau yale yote ambayo yamepita na asipende kumsikiza sana mamake, kwa maana kwamba amekuwa akitengeneza mazingira ya kumpotosha mpaka hivi sasa babake amekuwa akipitia wakati mgumu sana. Ni kweli alimtesa kipindi hicho, lakini inatakiwa amuonee huruma basi hata kidogo babake kwa haya ambayo anayapitia bwana mzee Nasibu bwana. Kwa Diamond bwana, pesa ambazo alikuwa nazo alikuwa sio mtu wa kuteseka sana. Hivi sasa mzee Nasibu amekuwa akiteseka, anashindwa kulipa hata kodi ya pango, lakini pia anashindwa kufanya biashara ambayo inaweza Fanya aweze kuishi maisha yake. Amekuwa akiteseka sana, mara amekuwa akiingia kwenye muziki, lakini muziki umeonekana kwamba umri umekwenda. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli baba yake na Diamond amekuwa akipitia magumu sana, ambayo Diamond amekuwa kama vile hayaoni kwa babake huyo juu haya ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Kumbuka kwamba siku ya jana mama yake na Diamond alizungumza kusema kwamba sababu ambayo imemfanya Diamond ashindwe kumtunza baba yake, hii ni kutokana na mzee Naseeb bwana aliwakimbia wakati mama yake na Diamond yupo na ujauzito wa Diamond, na kusema kwamba huo ujauzito ulikuwa ni wa mzee Nyange, lakini pale ambapo Diamond amezaliwa bado baba yake na Diamond alionyesha kwamba bado kutokumjali huyo mtoto na kuonekana kwamba kama vile mama yake na Diamond alimchiti kwenda kwa mzee Nyange. Lakini baadhi ya mashabiki kama nilivyokuambia hapo wamezungumza kusema kwamba haya mambo ambayo yanaendelea kwenye mitandao hiyo ya kijamii bwana, huenda ikawa labda sio mambo mazuri, kwa sababu babake na Diamond alimkimbia Diamond, huenda ikawa labda ndio ilikuwa chachu ambayo imemfanya Diamond aweze kutoboa. Huenda ikawa labda babake na Diamond akikuwepo na Diamond mpaka hivi sasa sidhani kama Diamond angeweza kutoboa, kwa sababu Mungu anapokifanya jambo lake huwa linakuwa na sababu. Sasa huenda ikawa labda sababu ya babake na Diamond kuikimbia familia ilikuwa ni mafanikio kwa bwana mkubwa Diamond. Kwa hiyo inatakiwa amuone babake naye kama ni sehemu ya mafanikio yake, kwa sababu yeye ndio ilipelekea naye pia aone maisha magumu, aendelee kupambana mpaka hapa ambapo alifikia. Kwa hiyo Diamond bana, baadhi ya mashabiki wamekuwa wakimrushia maneno kusema kwamba inatakiwa amsaidie babake bila kujali wala kusikiza chochote ambacho kinaendelea juu haya ambayo yanaendelea kwenye mitandao hiyo ya kijamii bwana, kitu ambacho kina trend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii baada ya babake na Diamond kuzungumza uhali wa maisha kwa upande wake hivi sasa yamekuwa magumu na kutengeneza mazingira ya kumzungumzia mtoto wake ya kwamba haya yote ambayo ametokea yanatokana na yeye mwenyewe mtoto wake, na kusema kwamba anamuomba radhi juu haya ambayo yanaendelea, lakini Diamond amekuwa kama vile amsikilizi babake na kumwacha endelee kuteseka na maisha magumu ambayo yanamtokea hivi sasa babake huyu. Sasa unadhania kwamba Diamond anachokifanya kwa babake mzazi unahisi kwamba ni kitu kizuri kweli? Hem, drop ya comment hapo chini tuone haya ambayo anafanya Diamond bana, kama unaungana nayo na inakuwa kama vile fundisho kwa baadhi ya wazazi ambao wanawakimbia watoto wao pamoja na wazazi, kwa maana kwamba huwezi kujua kesho yako. Unadhani kwamba Diamond kuna siku atakuja kumsamehe babake juu ya haya ambayo anaendelea? Drop ya comment hapo chini kama unaamini kwamba kuna siku Diamond na babake watakuwa Bennett kama mtoto na mwanae juu haya ambayo anaendelea kuwa funga midomo wao ambao wanakuwa wakimtukana kila siku Diamond kwa mitandao ya kijamii. Ukidrop ya comment hapo chini ndio video. I hope umeenjoy matufikia fahamu kwamba mwisho wa update bwana ndio mwanzo wa kwa trend Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi bwana kwa kubonyeza na kusubscribe, pia kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambao ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Ulikuwa nami unafikia, this is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more updates.